Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa Sayyidina Muhammadin uri shurafa, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwa sababu chaneli yetu hii inaangaliwa na Waislamu na inaangaliwa na wale ambao wasiokuwa Waislamu. Leo biidhnillahi taala tunawaleteeni darsa na mada nzuri kabisa ambayo ukiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana utakwenda kuipata kupitia mada hii na maudhui hii ya leo ambayo kwamba tunakwenda kuihudhurisha muda si mrefu. Mada inasema dua hii ukisoma baada ya swala ya Ijumaa, hata kama ulikuwa na deni mfano wa mlima, Mwenyezi Mungu atakulipia deni lako. Narudia, ukisoma dua hii baada ya swala ya Ijumaa, basi Allah atakulipia deni lako hata kama lilikuwa mfano wa mlima. Ni bora ishike, nenda kaifanya kazi biidhnillahi taala, na utakwenda kuona maajabu makubwa sana kupitia dua hii. Lakini dua hii kwa faida yako si kulipa tu deni peke yake. Dua hii ukiisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma dua hii Mwenyezi Mungu atakufanyia njia, atakupa njia, yani atakufungulia zile njia za riziki. Dua hii ukiisoma Ijumaa hii, basi haitafika Ijumaa ijayo, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulipia madeni yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa kile ambacho unachokihitaji baada ya kusoma dua hii. Na utaratibu wake unafanyaje? Utaratibu wake, baada tu ya swala ya Ijumaa utaisoma dua hii mara 40, mara 40. Alafu jitahidi kila baada ya swala ya faradhi uisome dua hii mara 4. Kila baada ya swala ya faradhi uisome dua hii mara 4. Wallahi, kama utaisoma Ijumaa hii basi haitafika Ijumaa nyingine, Mwenyezi Mungu atakuwa amekulipia deni lako biidhnillahi taala. Na kama kuna mtu haamini, narudia, kama kuna mtu haamini, basi achukue dua alafu akaisome, isipokuwa tu asiende kusoma kama vile anajaribu. Soma kwa yakini, soma kwa imani, soma hali ya kuwa umehudhurisha moyo wako. Usidikisema unahudhurisha moyo wako, yani akili yako, mawazo yako, fikira zako. Wakati unasoma hii dua, iwe kana kwamba Mwenyezi Mungu unamuona mbele yako, yani kama vile Mungu yuko mbele yako unamuomba hivi, yani usiwe na mawazo mengine yoyote zaidi ya pale katika hii dua. Lakini pili, wakati unaomba hii dua, basi amini kwamba naomba hii dua na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atanipa kile ambacho mimi nachokiomba. Kama hautakuwa hujaelewa, nitumie message, nitakuelewesha zaidi. Namba yangu ni 0756 81 11 mwisho 26. 0756 81 11 mwisho 26. Twende katika hii dua sasa. Twende katika hii dua. Midhali wewe ni mswaliji na imani, wakati unaswali huwezi kuswali bila udhu. Labda kwa yule ambaye ana dharura, amefikia hatua Ijumaa ameikosa, basi yeye kwanza lazima atawadhi. Baada ya kutawadha ndio ataingia na kusoma hii dua. Lakini wewe ambaye uko msikitini katika Ijumaa na tayari umemaliza swala ya Ijumaa tayari, basi utaisoma dua hii mara 40. Isikilize, mimi hapa nitairudia mara tatu. Nitairudia mara tatu. Dua inasoma hivi: Allahumma Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdiu ya Muid ya Rahimu ya Wadud aghnini bihalalika an haramika wa akfini bifadlika amman siwak. Nyepesi wala sio ngumu, yani ni dua ambayo simple sana. Yani hata mtu ambaye kama ana nia kweli kuifahamu, kama ana nia kuijua, anaweza akaisoma biidhnillahi taala. Twende tukairudie tena kwa mara pili, na nitairudia dua hii mara tatu. Lengo langu wewe uishike uweze kuifahamu na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Isikilize tena kwa mara ya pili, nairudia dua hii. Inasoma hivi: Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdiu ya Muid ya Rahimu ya Wadud aghnini bihalalika an haramika wa aghfini bifadlika amman siwaka. Hivi ndio inavyosoma hiyo dua, na nitairudia tena kwa mara ya tatu kwa mfululizo Ili ndugu yangu mtazamaji mpenzi wa Msimbu TV uweze kuichukua na uende ukaisome dua hii, na kuhusia sana usiache, ifanye dua hii biidhnillahi taala. Twende tena katika kwa mara ya tatu dua hii inasoma hivi: Allahumma ya ghaniyu ya hamid ya mubdiu ya muid ya rahimu ya wadud aghnini bihalalika an haramika wa akfini bifadlika amma siwak. Allahumma ya ghaniyu ya hamidu, Allahumma ya ghaniyu ya hamidu ya mubdiu ya muidu ya rahimu ya wadudu aghnini bihalalika an haramika wa akfini bifadlika amma siwaka. Nimerudia dua hii mara nne na nitairudia tena mara tano kwa msisitizo biidhnillahi taala. Inasoma: Allahumma ya ghaniyu ya hamid ya mubdiu ya muid ya rahimu ya wadud aghnini bihalalika an haramika wa akfini bifadlika amma siwaka. Nimerudia mara zote ni madi uweze kuichukua na uende ukaifanyie kazi biidhnillahi taala. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja atakayeangalia dua hii, video hii, aichukue dua hiyo aende akaisome. Mwenyezi Mungu atakulipia deni. Kwa yule ambaye ana deni, basi Allah atakulipia kabla Ijumaa ijayo haijafika. Biana ukisoma Ijumaa hii ya leo, basi hata Ijumaa nyingine inakuwa haifiki. Dua hii utaisoma, nimesema baada ya salati Ijumaa utaisoma mara 40, lakini baada ya salati, kila baada ya swala utaisoma mara 10. Dua hii utasoma dua hii baada ya swala ya Ijumaa mara 40 na kila baada ya swala mara 10. Allah atakulipia deni lako hata kama lilikuwa mfano wa mlima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda atalilipa biidhnillahi Ta'ala. Baada ya kusema hayo, niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu wa subscribe, ili mali darasa kama hizi, mada kama hizi waweze kuzipata kwa wakati biidhnillahi Ta'ala. Na kwa wale ambao mara nyingi wanapiga simu lakini simu zao zinakuwa hazipokelewi, basi unaweza ukanitumia message kwa namba hii ya 0756 81 11 mwisho 26, 0786 0756 81 11 mwisho 26. Inshallah message yako hiyo hata kwa njia ya WhatsApp au kwa njia ya kawaida, message yako hiyo itakuwa itajibiwa biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, sasa tuwagane kwa muda huu inshallah, tukajiandae kwa ajili ya salatu Ijumaa, na tusisahau kuifanya dua hii, lakini tusisahau vile vile kumswalia sana Mtume Muhammad katika siku hii ya Ijumaa, kwani kuna fadhila kubwa, na yeye mwenyewe amesisitiza tukithirishe sana kumswalia Mtume ndani ya siku ya Ijumaa kama hii ya leo biidhnillahi taala. Inshallah. Baada ya kusema hayo, ni wageni hivi sasa, tukutane katika darasa la mchana, kwa sababu siku za Ijumaa tunakuwa na darasa tatu, basi tukutane katika darasa lingine la mchana. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.